Iko hivi, kwa majina wale ambao wanijui, mimi naitwa Mwalimu Eric, mtetezi wa walimu. Kwanza kabisa nataka kupongeza serikali because I was agitating for the teachers to be employed. By good luck, the few teachers were employed, but we are still telling the government that the number they gave us, we still need more. Teachers are many who have not been employed, but you give us fewer slots. So we demand from you coming next recruitment, which will be on April, May. We want more numbers. At the same time, we are warning this TSC and the MPs, whereby now they are telling us they cannot employ our spouses. Spouses, they say that our spouses are non-local. Hiyo ni upuzi. Hao ni mabibi zetu, sisi ndio tumewaoa. So usiseme ati mbunge anasema huyu arudi kwao, kwani unavunja ndoa yetu? Wacha nirudi kwa mada. Wanabunge, kwa hii country we need to change the narrative because a time has come whereby we should not keep on continuing discussing about RUTO, discussing about Baba, discussing those who old dogs. We need to change the narrative and we need to discuss on how we can have an alternative government. Because this government, hata upige kelele ati hutaki Baba, yeye ataendelea kukula asali. Upige kelele hutaki RUTO, utamtoa mpaka amalize tamu yake. So we need to discuss serious issues whereby we as young youth, we as the Gen Zs, we need to have an alternative government which will come and satisfy our needs. Because we have got an option, we have got power. For now, imagine, we need to have what we call a political party where Bunge la Wananchi can be heard, can be put on the table when this cake of this country is being shared. Remember, even Wajackoyah akona chama ya nyani, anaongea juu ya makende ya fisi, anaongea juu ya sijui what, na anaitwa kwa meza na anakula. Na nyinyi kama wananchi mko tu hapa, Baba RUTO. No, we should not go in that way. I have got a party, I have got a party, I form a party for an alternative government. We need to discuss that with my party, which include Professor Ogolla. We need an alternative government, not discussing about Baba, not discussing about RUTO. Remember, RUTO alishajipanga kitambo, ataiba. Wakati alileta mtu wake akuwe interior minister, ujue imeenda. Wakati alichukua Bungei akapeleka comparison, hiyo imeenda. Sasa wewe unapiga kelele ya nini? RUTO ashajipanga ataiba. Kwa hivyo mimi nasema hivi, sisi kama bunge la wananchi akina Songa Songa, mkuje bwana, tushikane mkono tukue na party yetu bwana. We need an alternative in this country. We need an alternative leadership, not leadership hii. Hii hatutaweza. Hii imeenda. Kwa hivyo mimi ni nasema walimu wote, serikali, mina kama huwezi ajiri walimu, remember coming April tutaenda maandamano. Tutaanzia hapo, party yangu itaanzia hapo. Tutaanza maandamano. We will not sit back when you are continuing siphoning the sally. The goodness of this country continue siphoning and we are just watching from far. Ati unatutengea kazi ya kuosha mtaro, kazi ya kuchimba mtaro, kazi ya kuokota takataka. Ati hiyo ndio kazi wanayouth wanaweza hii country. Na alafu mnataka hamtaki kuongea. Nyinyi kama bunge la wananchi tuamke bwana. Tuwe na party yetu the whole country, every corner. Bunge la wananchi ndio imeshikilia wananchi. Wao ndio opposition. Waje kuongea juu ya pesa. Kama unaongea juu ya pesa then support RUTO. Ama usupport RAILA. Ati unaweza wewe huwezi. Kwa nini? We are the people, we are the one who are having power. Waje kuongea juu ya pesa. Sasa hii tunapiga kelele ati RUTO amepeleka 20 million kwa kanisa. Na leo pia amepeleka 20 million Eldoret kwa kanisa. Utadu? Ukijaribu polisi ndio hao wanatwangwa. Sasa hii imagine hata kama unataka kuenda huko, hakuna mtu atakutetea. Juu baba mtetezi wa wanyonge ako kwa serikali. Wewe utaoza tu kwa jela, nani atakutetea? Kwa hivyo sasa hii to discuss on how we can rise up. I rest my case, Mr. Speaker.
Asante, ukuwe na sauti kubwa.
Haya, naitwa Michael. Mimi ni.